Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Baadhi ya makabila hapa nchini zimekuwa kikwazo kwa baadhi ya watoto wa kike kupata elimu.
Kutokana na mazingira waliokuwepo, waliokulia, waliona elimu kwao ilikuwa inawapotezea muda kwa kuwasomesha watoto, hasa kuuza mali yake kwa ajili ya kumsomesha mtoto.
Watoto wa kike ambao wao ndio wapo hatarini sana kwa kutishiwa kuolewa na mimba za utotoni. Hivyo kuwapa kwa bweni utaokoa maisha ya mtoto wa kike Kiteto na wa kitaifa.
Kwa Kiteto, kabila la Kimasai umetajwa kuwa wao wanaamini zaidi katika mila na tamaduni zao, ambapo baadhi ya wazee wametajwa kukumbatia mila hizo na kusababisha watoto hasa wa kike kukosa elimu.
Ukiangalia jamii nyingi za Kimasai, utamaduni wetu na mila zetu zinatukandamiza sisi kama watoto wa kike. Haturuhusiwi kwenda shuleni, tunaozeshwa katika umri ukiwa mdogo na kunyimwa haki zetu za msingi.
Kutokana na mazingira waliokuwepo, waliokulia, waliona elimu kwao ilikuwa inawapotezea muda kwa kuwasomesha watoto, hasa kuuza mali yake kwa ajili ya kumsomesha mtoto. Alikuwa anaona kama anaipoteza ile mali kwa kumsomesha mtoto.
Sauti za wadau mbalimbali wa maendeleo zimesikika kumtetea mtoto wa kike na hata watoto wenyewe kujitetea.
Jamii ya kifugaji wanawezesha watoto wadogo kama wale, kama yule binti aliyokuja hapa, wanaozeshwa. Ni kwa namna gani tutawasaidia mabinti wetu? Ni kwa elimu tu, na wengi wanafanikiwa, wana uwezo mzuri wa kusoma, lakini wanaume wamewageuza kuwa vitega uchumi ili kuweza kupata mahari ambaye haiwasaidii wale watoto. Atavumilia unyanyasaji wote unaoendelea kule, kwa sababu akirudi nyumbani mzazi ameshatumia ile mahari, ameishiwa, kwa hiyo ni lazima akateseke.
Bweni ambalo kwa sasa limejengwa na lipo kwenye usajili litatumika kwa watoto wa kike ambao wao ndio wapo hatarini sana kwa kutishiwa kuolewa na mimba za utotoni. Hivyo kuwapa kwa bweni utaokoa maisha ya mtoto wa kike Kiteto na wa kitaifa.
Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inataka mtoto apatiwe elimu kuanzia ngazi za msingi hadi elimu ya juu bila masharti yoyote. Kaimu afisa ustawi wa jamii Kiteto Namnyakimukare hapa anaeleza jitihada za wilaya kuokoa watoto wa kike wanaopata changamoto za kielimu.
Tuna program ambayo mama alitusaidia na tunashukuru kama halmashauri, kwani imeweza kuwasaidia watoto waliokuamini, watoto wa kike waliokwamisha masomo yao kutokana na ujauzito kipindi walikuwa wanasoma. Na sasa sisi kama wilaya tuna kituo kiko kata ya Sunya ambako mpaka sasa watoto 16 wamesharudi na wanaendelea na masomo yao na kuendeleza kutimiza ndoto zao kama walivyotarajia.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya katika maeneo mbalimbali hapa nchini na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara Peter Toima, katika moja ya ghafla wilayani Kiteto hapa anatoa kauli kwa mkuu wa wilaya Kiteto.
Sasa nataka nimuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba kwenye ule utaratibu wetu sisi tunajenga shule moja hapa Kiteto inaitwa Tayei, iko tarafa ya Makami, inaendelea vizuri. Mkuu, tutakuja mwezi Februari, tutakuja na ile timu, lakini naomba tutakupa shule ya pili. Wapi sijui, ni uamuzi wako pamoja na watu wa Kiteto, lakini ni pale ambapo mahitaji ni makubwa.
Zingatia masomo, unatulia darasani. Wanafunzi wote tuna haki ya kusoma, tunafahamu. Sasa hivi tunasoma masomo bure. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshalipa ada za wanafunzi wote wa nchi hii.
Kwa hiyo elimu tunayopata hapa ni elimu ambayo inatolewa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia. Kwa hiyo tutulie tusome. Walimu wapo kwa ajili ya kutufundisha.
Mashirika nayo hayako nyuma kumsaidia mtoto wa kike.
Swala hili limekuwa ni gumu kwa watoto wa kike Tanzania na hata ulimwenguni, kwa sababu wamekuwa wakikumbana na changamoto za ukatili wa kijinsia kama ubakaji, ulawiti, swala la umasikini. Kwa hiyo swala hili limepelekea shirika la KINAPA kutafuta program ambayo sasa hivi inaitwa ni mradi wa Malala Fund, mradi ambao unaitwa Nipe Nafasi kwa mtoto wa kike kuweza kupata elimu. Na ni namna gani basi anaweza kufikia elimu yake? Wale wanafunzi 5,000 ambao ni kiwango ambacho nimejiwekea kuhakikisha kwamba baada ya miaka mitatu ya utekelezaji wa mradi wa Malala Fund, shirika litakuwa limefikia lengo la kuwasaidia hao watoto 5,000 waweze kupata elimu yao na waweze kutimiza ndoto zao za maisha. Ni kwa namna gani basi? Ni kwa kuwezesha kuwasaidia kupata miundombinu vile vile kama maeneo mabweni kwa wale ambao wanatoka mbali, ili kupunguza namna ambayo mtoto wa kike anaweza kupata changamoto njiani wakati anapokwenda shule.
Katika utekelezaji wa mradi tulianzisha vilabu au clubs huko shuleni ambazo zimekuwa kama sehemu ya watoto kujitetea, kudiskasi, kutoa taarifa za ukatili wanaofanyiwa nyumbani au shuleni, njiani wanapokuwa wakienda shule au kutoka shule, na pia kwa wazazi, kwa sababu hiyo elimu wanakuwa wanaisambaza kwa wazazi na kwa jamii nzima. Siku za vikao vya walimu tuliwaomba wao wanapata nafasi ya kuwaelimisha, vikao vya wazazi namaanisha, wao wanapata nafasi ya kuwaelimisha wazazi na kuona namna gani ambayo watoto wataweza kukabiliana na ukatili wakiwa shule lakini pia nyumbani.
Hali ikoje sasa baada ya jitihada za serikali na wadau wengine wa maendeleo kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu kusomesha watoto?
Sasa hivi wafugaji wengi wamekuja kuelewa maana ya elimu. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli wengi wanauza mifugo yao kwa ajili ya kuwasomesha watoto kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na chuo.
Ni hayo tu niliyokuandalia kwa siku hii ya leo katika makala haya maalum ya elimu. Jina langu ni Mohamed Chumvi.